Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Leo tupo katika visiwa vya Marashi Karafuu Zanzibar, na hapa ni katika uwanja wa Amani Unguja. Leo tarehe 19 ya mwezi wa 3 2022, sawa na mwezi 16 Shaaban 1443. Najua unajiuliza kuna nini hapa leo. Leo ni kongamano ama semina kubwa ambayo itafanyika hapa ikiongozwa na Mwamba Miambani Sheikh Sabas Balkubra na mashehe mbalimbali ama madaktari mbalimbali, madaktari bingwa kutoka sehemu mbalimbali watakuja kutoa semina kwa wakina mama, wakina baba na watu mbalimbali ambao watafika katika viwanja vya judo hapa Amani mjini Unguja. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa sababu tunayo mambo mengi ya kukuletea kutoka hapa viwanja vya Amani kwenye ukumbi wa judo Zanzibar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir, takbir. Inshallah, kwa niaba ya mashehe tukaeni chini.
Mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV, ni hapa ni katika ukumbi wa judo visiwani Zanzibar, na hapa kuna semina ama kongamano maalum ambalo limeandaliwa na madaktari bingwa kutoka visiwani Zanzibar akiongozwa na Sheikh Sabas Balkubra na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, ambao hii leo watatoa taaluma mbalimbali inayohusu afya ya jamii, na hapa tutapata nafasi mbalimbali ya kuyashuhudia yale ambayo yapo katika ukumbi huu wa judo visiwani Zanzibar.
Kwa shughuli yetu hii semina maalum ambayo itakuwa ina maelekezo muhimu kwetu, ambayo itakuwa na taaluma ndani yake. Kuna mambo hapa madaktari watachambua kwa upana zaidi na watayachambua, lakini awali nitanguliza katika ratiba hii kuwataja madaktari wetu ni Daktari Sabas na daktari kiongozi mkuu Dr.
Naomba sasa nikuachie moja kwa moja umsikilize mshereheshaji hapa akituelezea yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika ukumbi huu wa judo.
Sheikh Yusuf Mshinda Diwani. Mungu awape
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma kafaka rabbuka kam yakfika wakifatan kifkanuha kana man kalika takarru karru kakarru karri fi kabadi mushakshakatan kakalluki kalikan kafa mabi kafaka alkafu kurbatahu ya kaukaba kana kaukaba alfalaki. Thumma salatu wassalam ala kharisa lima staftaha rahmatan bisujud rabbi sab'a samaiyin wal ardiyin wama qablahu ahadin. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za rehma juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetupa neema hii ya afya na siha ilikuwa bora kabisa na kuweza kufika pahala hapa, si kwa jingine isipokuwa tumekuja katika semina maalum na kuweza kunyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tunayoyaendea kila siku. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa hili tunamuomba atuwekee uwepesi na urahisi katika maisha yetu. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Jambo kubwa ambalo tulikuwa Tunalisubiria. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah amejalia kheri na afya na kuweza kufika siku hii ya leo. Hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kama jinsi tunavyoona katika meza yetu hapa imesheheni madoktor akiwemo Alhabib Sheikh Sabas Al-Kubra na akiwemo Alhabib Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aweze kuwahifadhi viongozi hawa kwa kazi kubwa ambayo wanayoifanya hapa duniani na kutarajia malipo kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Na vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ambao tumeacha mambo yetu tukaja hapa kwa ajili ya kusikiliza neno ambalo unaweza ukatoka na faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke kheri zake pamoja na shani zake. Ndugu zanguni, siku hii ya leo ni siku maalum, watu wameisubiria kwa hamu sana, na alhamdulillahi rabbil alamina imefika. Semina yetu ni kubwa sana, japo unaweza ukaona kuwa ni kitu kidogo, lakini ni janga la kimataifa, sio la kitaifa, la kimataifa, kwa sababu ni asilimia kubwa ya dunia nzima ni waathirika katika suala hili. Nanyi vile vile ni mashahidi, si ndio? Ndoa nyingi sana katika majumba yetu zinaharibika kutokana na suala hili hili. Unaweza ukaona kuwa ni kitu kidogo, lakini ni hatari sana katika maisha yako. Na ndio maana madaktari hawa wakaona haiwezekani katika hali hii, acha waumize vichwa vyao kwa ajili kunusuru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa hili iwe ni kheri kubwa pindi ambapo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watakapokuwa wamejaliwa kuchukua adawau maalum, basi iwe ni sababu ya maradhi hayo kuweza kuondoka na ndoa zao ziweze kudumu. Alhabib Sheikh Sabas Al-Kubra, dokta huyu alikuwa anazungumzia suala zima kuhusiana na suala zima la mkono wa Idi. Wengi wetu ambao tulikuwa tunafuatilia redio tulikuwa tunasikiliza, alikuwa anapita katika mipito ambayo hata mtoto mdogo hawezi jua ni kitu gani kilikuwa kinazungumzwa. Alikuwa akizungumza neno mkono wa Idi, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanamuita shekhe wa mkono wa Idi kwa sababu amewaokoa wengi sana. Tusemeni mashaallah, tusemeni tena mashaallah. Kuna watu ambao walikuwa wanaogopa vijana wasije wakachukua chepe baada ya gari ambalo linabeba mchanga au kokoto kukosa kufika sehemu ambapo ni husika, vijana wakaja na chepe kwa ajili ya kupakua ule mchanga. Nafikiri watu wazima mnanielewa uzuri hapo. Tusemeni mashaallah. Lakini leo hii watu wamefurahi sana baada ya kupata mkono wa Idi, na unafanya kazi kubwa katika mfumo mzima wa kiume. Lakini vile vile madaktari hawa wakaona haiwezekani, waandae jambo ambalo linaitwa washawasha kwa ajili ya kina mama. Tusemeni mashaallah. Na akatoa mfano wa gari lile ambalo la wapolisi ambalo linaitwa washawasha likimwaga maji na kutawanyisha watu. Ndivyo kazi ambayo inaifanya ni kazi kubwa sana ambayo inaifanya na kuweza kufanya burudani katika nyumba ambazo tunazoishi. Lakini vile vile kwa upande wa kina baba kuna vishawishi vingi sana ambavyo huwa vinatokea wakati wa balehe, inapelekea mpaka mtu kwenda kukaa peke yake faragha na kumaliza shida zake. Ile ni hatari kubwa sana. Huenda ikawa ni shetani akakusimamia na kuweza kufanya hayo, Lakini ukawa hujui baadaye kutakuwa nini. Na ndio maana hivi sasa mikono ya Idi iliyokuwa mingi imeingia ndani, sasa tunataka kuitoa nje. Tuseme ni la ilaha illallah. Ndio suala hilo. Lakini vile vile kina mama inafikia pahala anakuwa yeye mwenyewe faragha, anachukua maji ya moto na kuenda kufanya habari zake, nayo hiyo ni hatari kubwa sana. Tunataka kurejesha katika hali irudi kama ulivyokuwa zamani, kwa sababu ukishatia moto pale, wale wadudu ambao ni maalum kwa ajili ya ulinzi wa pale wanakufa, wengine wanakuwa ni wenye kukimbia pahala pale. Je, kutakuwa kuna ulinzi tena? Ladha lazima iondoke hapo, hakuna ladha tena. Sasa tunataka tuirejeshe ladha kwa kupitia washa washa. Lakini vile vile haya yote yanaweza yakatokana Ibilisi, sheitani akakufanya wewe ufanye mambo hayo kiasi kwamba ikawa akili yako haijui kuwa baadaye utapata shida na utaadhirika. Kuna watu wengi sana wanaachwa katika majumba yao kutokana na hali ambayo si rasmi. Kwa hiyo ukishaona hivyo, ni wajibu wako wewe kupata washawasha. Kwa wewe mwanamume, ni wajibu wako wewe kupata mkono wa Idi ili kurejesha hali yako ya zamani. Na wallahi tunamshukuru nasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyinyi ambao mnatoa shukurani za dhati kwa madokta ambao wamefanya kazi kubwa sana kuumiza vichwa vyao na kutafakari jambo hili ambalo ni janga la kimataifa na kuweza kufanya kazi kubwa sana. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri kubwa hawa madokta. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Nitawapeni kisa kimoja cha sheitani na mwanadamu. Mpo tayari eh? Sheitani ni kiumbe hatari sana, na ndiyo maana unakutana ndoa nyingi sana zinavurugika, ni kutokana na huyu sheitani maluni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlani. Kuna watu ambao wanagombana, ugomvi ambao ukiuchukulia au ukiuangalia mwanzo wake ni kitu kidogo sana, kumbe pale alikuwepo sheitani anawapampu na wao wanabidi wanaanza kugombana, na hali ya kuwa wao kama wao hawajielewi ni kitu gani ambacho kilichosababisha mpaka wao wagombane. Kuna kisa kimoja cha shaitani huyu na bwana mmoja ambaye yeye huyu bwana alikuwa yupo katika hali ambaye sio mfanyaji sana wa ibada, lakini siku moja akawa amepatwa na hawa tabligh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie kheri, wanafanya kazi kubwa sana za dini. Tabligh mnawafahamu, wale ambao wanalingania sana dini, wakikukuta barabarani wanakusalimia, wanakuuliza jina lako, alafu ikiwa kama umekaa pahala msikiti fulani, wanakuambia uende ukasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja katika pitapita yao wakamkuta bwana mmoja katika hali ya kuwa amekaa tu sehemu, wakamsalimia naye akaitika salamu, wakamuuliza jina, akawa ametaja jina lake la Kiislamu, wakamuomba aende msikitini kwenda kupata maneno ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Alipofika pale, wale mabwana wanakulingania aidha uweze kutoka siku 3 au siku 7 au mwezi mmoja au mwezi mitatu. Yule bwana akasema, mimi nikijaliwa nataka nitoke mwezi mmoja. Basi yule bwana akawa katika hali ya kuweza kujiandikisha pale, majambo yakawa vizuri, wale mabwana wakatoka zile siku 30 katika hali ya kuweza kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipofika pahala kama kawaida, wanaomba, wanafanya shughuli zao za kidini. Basi walipofika hapo, wale mabwana wanafundisha kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifundisha Na kile ambacho alichokikataza basi wale mabwana wanafundisha. Ukienda pale unaweza kusema ah, hii ni dini mpya, kumbe ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuishi hivyo, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakafundishana pale, ukitaka kula unatakiwa useme hivi, ukimaliza kula useme hivi, ukienda chooni tanguliza mguu huu. Baada ya hapo, ilipofika chakula cha usiku, wakaanza kutangulia kula, lakini wakaanza kumlani sheitani. Audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, wakaanza kula, lakini yule bwana hakusema neno hilo. Ilipofika usiku, sheitani akamfata yule bwana. Walikuwa wamekaa wamelala katika mahema nje kidogo ya msikiti. Sheitani alipomfata yule bwana akasema kuwa nashukuru sana kwa kuweza kukosa kunilani wakati wa kula, nilikula na wewe kwa sababu hukunilani, lakini nataka nikuahidi kitu. Ni kitu gani ambacho wewe unapenda nikufanyie kwa muda huu? Yule bwana ni usiku hapo tayari ameshalala. Yule shetani kamfuata yule bwana. Baada ya hapo sasa, yule shetani alipomwambia hivyo, na yule bwana ni mtu ambaye wa michezo, anapenda sana mambo ya kuangalia mipira, akasema bwana, mimi ukinipeleka Uingereza nitaenjoy sana, yaani ukinipeleka Uingereza mimi nitafurahi sana, kwa sababu kule kuna timu ambayo mimi naipendelea sana. Timu gani? Manchester United. Nikienda pale nitaka nimuone Rooney, nitaka nimuone Cristiano Ronaldo. Basi ule shetani akasema hilo kazi ndogo sana, twende. Umejiandaa? Ndiyo. Yule bwana kumbuka, yupo katika usingizi hapo, shetani ameshamchezea hapo. Wakaondoka wale mabwana. Ile njozi ikampelekea kuwa tayari wameshafika katika mji wa London, Uingereza hiyo. Yule shetani akamwambia hii ndio Uingereza. Umeona ule mnara? Eh, nimeuona. Umeona pale, ile ndio Manchester United, ndio wanaishi pale. Sasa yule bwana akataka teremke aende kumuona Cristiano Ronaldo. Yule shetani akasema haiwezekani kufika pale kwa sababu hauna visa. Ukifika pale utakamatwa, halafu itakuwa ni shida. Akamwambia hapana, sio kwenda kumuona tu, nilikuwa nataka nende katika enda kujisaidia. Yule shetani akasema hapa ndipo nilipokuwa napataka mimi. Akasema hamna shida, kwa kwenda kule chini itakuwa sio vizuri, huku huku juu unaweza ukajisaidia, wala haja haiwezi kafika chini. Basi yule bwana akawa katika hali ya kujisaidia, yupo usingizini. Alivyoamka tayari mambo yameharibika. Huu ni shetani ambayo tayari katika hali moja au nyingine anaweza akakuchezea katika hali kama hizo. Inshallah, kwa nyinyi ambao mliohudhuria hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliojalia kheri kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ambao tuliofika aturahisishie na atupe yale ambayo tunayoyaendea bila kupoteza muda. Sasa hivi kifungu ambacho kitakuwa cha kuanza ni ufunguzi wa dua, kwa sababu kila jambo jema la kheri linafunguliwa na dua. Baada ya hapo kutakuwa kuna Qur'ani tukufu ambayo itasomwa na Sheikh Juma. Baada ya hapo kutakuwa na ukaribisho ambao utaletwa kwetu na Al-Habib Sheikh Salum Marhaba. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa sasa hivi tunaingia katika hali ya kuweza kufungua ufunguzi wa kikao chetu hichi au semina yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee kheri katika haya ambayo tunayaendea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadratil Mustafa hadhihi al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arifna bima nahnu fihi. Allahumma yassir wa la tu'assir alaina. Bihaqqi sayaj'alu Allahu ba'da al-usri yusra. Sayaj'alu Allahu ba'da al-usri yusra. Sayaj'alu Allahu ba'da al-usri yusra. Wa bihaqqin fa inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma nas'aluka khayra ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammad. Wa nasta'idhuka min kulli sharri ma sta'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa daktari wetu, ratiba inaonyesha ni Qur'ani tukufu ambayo itasomwa kwenu na Daktari Sheikh Juma Al-Badawi kwa njia ya tajwidi. Na inaposoma Qur'ani tunatakiwa tuweko hadhiri kwa ajili ya kuweza kusikiliza na kupata ujumbe uliokuwemo ndani yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا.
يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن
طيب، زوجك الله
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والقرآن، وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. صدق الله العظيم.
Ndugu zanguni, na mengi ya kuzungumza, lakini natoa nukta nyingine ya kuweza kufahamiana katika jambo hili.
Kongamano jema na mashehe wema na wageni wema na Wema, kongamano jema na mashehe wema na wageni wema na watoto wema, kongamano jema na mashehe wema na wageni wema na watoto wema, kongamano jema na mashehe wema na wageni wema na watoto wema, kongamano jema.
Sabasi ni mwamba, mwamba, mwamba. Sabasi ni mwamba, Sabasi ni mwamba, Sabasi ni mwamba, Sabasi ni mwamba, Sabasi mwamba huyo mwamba, miamba ni mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, miamba ni mwamba. Dua njema tunakuombea shekhe wetu, Mola kujalie kila jema unalotufanyia, Mola wetu akufungulie. Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, wewe mwamba, mwamba huyo mwamba, miamba ni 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 mwamba. Wewe ni mwamba Sabasi wa miambani, hatuna wasi amekupa Mola Manani. Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, mwamba wa miamba. Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, mwamba wa miamba. Mwamba huyo mwamba, miamba ni mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, miamba ni mwamba. Usichoke kutuhudumia, dua zako tunahitajia, Mola wako amekujalia, dua zako anazisikia. Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, mwamba wa miamba. Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, Sabasi wewe mwamba, mwamba wa miamba. Mwamba huyo mwamba, miamba ni mwamba, mwamba huyo
Tujali muda, naomba tujali muda. Jamani, naomba tujali muda. Msoma shairi au kama hayupo nende ratiba ya kitu chengine. Naomba muda.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rabuna kwa insi na ojina, wabadili zako zama wazitimiza zima. Wewe ndiye unaona dunia hata kiyama. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, na baraka za Rabuna zimfikie Hashima. Chumwa wetu Rasuli na ndiye mwisho wa hatima. Kamsifu Maulana ndani ya kitabu chema. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Maneno ninayosema uniongoze karima. Hili shairi mwana nani ghani kwa taadhima. Wabaya wasijeona nikajashindwa kusoma. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Nageukia kaumu kutoa yangu salamu. Maamkidhi muhimu aloyaridhi karimu. Asalamu alaikumu kuitikia muhimu. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Fungani nguzo ya nne katika Uislamu. Mwembamba naye mnene nguzo imemlazimu. Wala sifanye vengine ni amri ya Rahimu. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Funga ilo kamilika mwezi mmoja kutimu. Wala usifanye shaka ni masiku maalumu. Idadi kukamilika 30 zimetimu. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Makumi yamegawika, matatu yametimia. Kumi la kwanza, la pili, la tatu hufuatia. Hapo ndipo kwa hakika thawabu hujipatia. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Kumi la kwanza rehema, waja tunaremewa. Hii kwetu ni neema, baraka twazidishiwa. Waume kwa kina mama, furahani tunakuwa. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. La pili ni maghfira, madhambi twasamewa. Ibada zetu ni bora, maradufu lipiwa. Kwako Mola ni shukura, neema kutuletea.
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, latatukuacha huru na moto ulo mkali, waja tusije kufuru, tumridhie Jalali. Neema tuishukuru, kwetu waja kuwasili. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, ni mwezi wa Qur'ani, kitabu kiso na doa. Ni mwezi wa ihsani, ukatili kuondoa. Ni mwezi wa imani, nyoyoni huwa murua. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Ramadhani ni darasa mema inatufundisha, tena ni chuo ni hasa, tena ni chuo ni hasa, darasa hutusomesha. Na nyoyo hutakasika, maovu kuyaondosha. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Hufungwa na mashetani wasiharibu swaumu. Kwa pingu zilo makini sisogele Islamu. Si kwa kamba za katani, bali kifungo kigumu. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Uongo na kusengenya ni sumu ya Ramadhani. Mimi wewe kujikana, tupite online. Thawabu tutakusanya, tuingie raiani. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Kwa kauli ya Rasula juu yetu Islamu, itakuwa ni hasara mwejiliwa na swaumu. Asipate nusura ya dhambi zilomkimu. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Ramadhani kama maji, waja tujisafisheni, turudi kwa Muumbaji, tumesafika yakini. Malipo tunataraji ni mlango raiani. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mawaidha kunukuu ya saumu nojutia, hupata hapa kituo kikuu, mengine nageukia. Tawatakia nafuu, wafanikisha kadhia. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Nataja kwa insafu na dua kuwaombea. Sabasi naye Yusufu, Baruti Salum pia, Juma Musa bila hofu, Abubakari sikia. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Wajalie salama viongozi wetu hawa, Njema kwao kutimia, wajalie neema nyingi zenye wajalie neema nyingi zenye manufaa. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Medi Mwinyi malizia, Ibra nawe sawia, na maukhti jumuiya Baharu Maarifia, waongoze njema njia, rijana kwenda ingia. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mkufunzi kazi aliyezipanga beti, yeye bado mwanafunzi ujuzi anafaiti, asubiri miongozi kwenu nyinyi watafiti. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Nageukia mtuzi beti alopangilia, mimi bila ya ajizi jina ninawatajia. Ukhti Jabu kipenzi Baru Maarifia, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Nimeugani kwa uba na sauti maridhia, langu jina Thuwaiba Baharu Maarifia. Nashukuru sihaba Allah kutujalia. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Ya Ilahi Mola wetu, sikia kilio chetu, tukidhie haja zetu sisi na kizazi chetani. Tujalie saada wakati wa kufa kwetu, wala tusipate shida kutolewa roho zetu. Tuweke na Muhammada Firdausi pepo yetu. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Salama salama huwa Maulana,
Allah huwa Maulana.
Salama salama huwa Maulana, Allah huwa Maulana. Salama huwa Maulana, huwa Maulana, Allah tusalim.
Allah
Salama salama huwa Maulana,
Allah huwa Maulana.
Salama salama huwa Maulana,
Allah huwa Maulana.
Salama huwa Maulana, Allah huwa Maulana, Allah subhana Mola wahidu.
Wewe binti, njoo kwanza hapa. Mashallah, tusemeni mashallah. Ni raha kwa kweli, ni shairi hilo zuri ambalo litakikana lisomwe na dada yetu Thuwaiba, lakini amepata shoki fulani hivi, na nikwambieni kwa maana anaendelea vizuri baada ya kuweza kupatiwa first aid. Inshallah Mungu ampe kheri. Baada ya shairi hilo zuri lilosomwa na vijana wetu hawa kutoka Baharul Maarifa, kinachofuata ni kaswida ya mkono kwa mkono. Kaswida hii nayo pia imeandaliwa na vijana hao hao kutoka Baharul Maarifa.
Mkono kwa mkono hadi peponi, Mkono kwa mkono
hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika heri,
tufundishane yalo mazuri. Ni muda mrefu sana tunayo moyoni mwetu,
moyoni mwetu,
yanayotukwaza sana kuvunja udugu wetu,
udugu wetu.
Basi tena kugombana imetosha ndugu zetu, na muda haupo tena, twarudi kwa Mola wetu.
Mkono
hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane
yalo mazuri.
Ikitokea mfano ndugu yako kakosea, hemu mshike mkono kwenye haki kurejea, umshike kwa maneno laini yalotulia, yasiwe makali mno hasira ukamtia. Hani peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri. Shekhe Yusuf Ang'ara na Esabasil Kubra, Shekhe Juma ni mbora, Haji Yaso na Papara, Salumu yupo imara, Baruti ndiye kinara, Abubakari Ibrahim yudumu sawia.
Mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika heri, tufundishane yalo mazuri.
Zamu yao maukhuti, vyema wapo madhubuti, madrasa kwa wakati hawapokezi wakati, na misingi mikakati, vyema wapo madhubuti, madrasa kwa wakati, elimu kujipatia.
madhubuti, hawapotezi wakati, Hadi peponi, mkono kwa mkono
hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri. Mwisho tunaomba dua sote kuitikia, tujalie yajalia peponi kwenda ingia, kituo kuturejea baharu maarifia, kituo kuturejea baharu maarifia. Hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri. Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Tusemeni tena mashallah. Ndugu zanguni, tukumbuke kwa maana kwamba tupo katika semina elekezi yenye hitimisho lake, lakini tunaanzia na kukonga nyoyo zetu, kufurahi nyoyo zetu, kwa sababu semina ni nzito. Tunaanza na mambo haya.
Kwa hiyo vile vile baada ya kusikia kasida hiyo ya mkono kwa mkono, na ni vyema ukampa mkono ndugu yako hapo ulipo, inawezekana ikawa una uadui naye na tunakaribia Ramadhani. Hebu mpe mkono, mpe mkono shoga yako, mpe mkono rafiki yako, kina baba, mpe mkono, peaneni mikono. Hiyo ndio kheri wenyewe, peaneni mikono. Ya dini ndio dini wenyewe hii. Daktari ananiambia ndio dini wenyewe. Tusemeni mashallah. Baada ya kasida hiyo ambayo ni moja katika kiburudisho na ni kasida pia ambayo imebeba ujumbe uliokuwa mkubwa ndani yake. Kinachofuata sasa hivi ni kitu kizuri, kitu ambacho kinaburudisha nyoyo, ni utenzi maalum ambao umeandaliwa na vijana wetu wa Bahar al-Maarifa. Huu utenzi, wakati mmoja vijana wetu wanafanya rehearsal, Daktari Sabas alivutiwa sana na utenzi huu. Kwa hiyo nafikiria na wewe utavutiwa vizuri na utenzi huu ambao utakuwa umebeba ujumbe mkubwa ndani yake. Wasomaji utenzi tafadhali, karibu kutoka Bahar al-Maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogeni msomo. Hemuangalia watu leo wengi sana, sababu ya Chumwa wetu twampenda sana. Mwageni wetu nyote karibuni sana, na mashehe wetu nyote mmewaona. Hemuangalia watu, hemuangalia watu leo wengi sana, sababu ya Chumwa wetu twampenda sana, na wageni wetu nyote karibuni sana, na mashehe zetu wamependeza mmewaona, na dua zao kwetu zatufaa sana, na dawa zao zitutibu ewe ya Rabana. Hemuangalia watu leo wengi sana, sababu ya Chumwa wetu twampenda sana, na wageni wetu nyote karibuni sana, na mashehe zetu nyote mmewaona, na mashehe zetu nyote mmewaona.
Bismillah. Bismillahi kudusilahi Mola mkwasi, uso hitaji kwa sisi wala usopungukiwa.
Uloumba samawati waume na mabanati, ukaupanga wakati na vyote bilo sawia.
Na Mtume Muhammad kiongozi wa junudi, kamchagua wadudi, ndo mwisho wa manabia. Asalamu alaikum jami Waislamu.
Wa alaikum salam.
Mlo kusanyika humu itokuja itikia.
Lengo letu kongamano kuelezea manono ili iwe ni mfano katika yetu jamii.
Kwanza kukaribisha Ramadhani kwa bashasha, mwezi ulofaradhishwa ibada ya swaumia.
Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umejaa ihsani na baraka ze pamoja.
Funga ni nguzo imara tena ipo barabara, wala sio masiara, ibada ilotimia.
Ndani yake Ramadhani ni usiku Amani ardhini na angani, utulivu huenea.
Lailatul Qadri usiku ulo na kheri, malaika wenye kheri baraka hututakia.
Ramadhani na raha kufunga twapata siha, na tusifanye mzaha, fursa kuiachia.
Kwa mwakani mara moja Ramadhani inakuja, hii kwetu ni faraja, wajibu kupokea.
Zawadi yake mgeni mtukufu Ramadhani ni mlango raiani, wafungaji kuingia.
Kiliogoja thakili ambalo linatuzili, tusiweze ikabili swaumu kujifungia. Mwarobaini upo tutapata hapo hapo, ni bure si kwa malipo, zawadi tumeletewa.
Swaumu tutakabili, tutafunga mutawali, zawadi ilo asili, mwezi wote kutimia.
Na jengine taligusa ambalo linatutesa, ndoa zetu hivi sasa nyingi zinasuasua,
Mwisho zinavurugika, famili kutawanyika, watoto kuhangaika, maadili kupotea.
Twalia kizazi chetu na hii ni dhima yetu, na mbele ya Mola wetu sote ni masulia.
Hili si la serikali wala la Sheikh Fadhili, mimi na wewe Jamili, hatua kuzichukua.
Wazo tunalipeleka kwa wakubwa kuwafika, na taasisi husika pamoja kufikiria.
Mashehe kuwahusisha wahadhiri kadhalika, kutafuta suluhisha, jamii kutengenea.
Kwa semina na warisha makongamano kuendesha, ujumbe kufikisha, hadhira kuwafikia.
Navyo vyombo vya kileo, TV hata redio, hutangaza kwa upeo suluhu ya mambo hayo.
Itakuwa ni busara nikiwataja vinara wa shughuli ilo bora na dua kuwaombea.
Wa kwanza Shehe Yusufu kiongozi,
Kase nafsi mpambe kwa ikhlasi, mrizie ajalia.
Amin.
Kiburi Baruti Abubakari, Salum Muhadhiri, Juma na Ibra pia.
Amin.
Ewe Mola muumbaji wape wano ya taraji.
Amin.
Musa na Echeaji Medi Mwinyi Mkemia.
Maukhti na wataja Allah uwape faraja, wakidhie zao haja, twakuomba yajalia.
Ombi letu maukhti kwenu nyi mashehe zetu, kurudi Chetu darasa kuendelea.
Utenzi aloratibu kwa mpango ulosibu, naye ni ukhti Jabu.
Mashallah.
Baharu Maarifia.
Utenzi nimeusoma kwa nidhamu na heshima, langu jina ni Fatma Baharu Maarifia.
Nilosoma kwa bashasha, hisia nikamsha, nami ninaitwa Asha Baharu Maarifia.
Sasa nidhamu ya dua mikono tunanyanyua kwa Mola kuelekea, amina kuitikia.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirah hasana. Rabbi taqabbal dua.
Tupe kila lenye kheri, utunyime yenye shari, tuwe wenye kusubiri tukipatwa na hatia.
Jazie na baraka, husuda kutuepuka, tubariki tulofika na wasiohudhuria.
Amina, amina Rabbi, amina. Amina Rabbi, amina. Mola takabali dua.
Mashallah.
Maneni kwa pamoja
na tungamaneni
ni yetu moya.
Fika hatima tukagombana umini,
Isijafika hatima
tukagombana umini, sijafika hatima tukagombana umini,
isijafika hatima tukagombana waumini, tukasahau ahadi tulizoziweka kwa Mola Karima, tukamfata Ibilisi kwetu wasomana, na tukasahau
ahadi tulizoziweka kwa Mola Karima,
tukamfata Ibilisi kwetu wasomana. Wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.